Hi guys, ni yule wenu Vanilla na wasalimu nyote nyinyi nyote. I hope Kenyans, leo ni Sunday and I think kila mahali leo ni Sunday. Nimesema leo nikuje tuongee mbili tatu vile tunaweza jenga mboma. Tulisema hii channel ni ya kufanya mboma siweze kusimama. Because kwa saa hii tukiangalia mostly wale watu wengi ni masingle mother na single fathers. Wale wako kwa marriage wanalia wanataka kutoka. Wenye wako nje wanalia kuingia ndani. Lakini sisi tuko ndani, tutafanya aje ndio wenye wako nje watamani mpaka kukua ndani? Lakini sio wenye tuko ndani tunatamani kukua nje. Okay, leo sasa nimekuja na masomo ingine. Tulisema hii ni class. Ukiona nikifundisha kenye mimi sijajua, kenye unajua kama uko knowledge kujua unajua sana hii mambo, bado tu unaweza nipigia simu niambie Vanilla tunaweza fanya hivi na hivi, 1 2 3 4, vile tunaweza kusaidiana. Sababu tulisema tunataka ndoa siweze kusimama. Leo nataka kuongelelea kitu kidogo tu, na hiyo kitu watu wanaweza ona kama ni kidogo, ndio unajua hiyo inafanyikanga. Hii kitu nataka kuongelea, najua watu wanajiuliza hii kitu nataka kuongelea ni nini. Sorry guys, leo niko na homa, mtaniradhi. Sasa kama uko kwa mboma, wewe ni mwanamke, nisikize. Hata nitaongelesea both mwanamke na mwanaume. Kama uko hapo unanisikiza, tafadhali. Kama unajua unafanyanga hivi, kuanzia leo ujue Vanilla amekukataza. Kama unataka ndoa yako isiishe, don't try to do this. Aya, listen to me and open your eyes. Open your ear to hear to me please. Kenya unatumianga ukisikiza Vanilla, chukua karibu sasa, nimewakaribu na wakaribisha nyote tukaweze sasa kusikiza. Nasemanga ile kitu mimi naongeanga ni ile kitu nishafanya ama nishaipitia. So hata nikiongea najua madhara ya hiyo kitu vile ilikuja pali ilikuja kunitokelezea. So kama wakati tumesema for example, napeana for example na mimi I'm married, mimi nimeoreka. Kila mboma inakosananga. Hakuna mtu atakwambia ati ndoa, ati mimi nimekaa na bibi yangu tangu tuoane ama nimekaa na bwanangu tangu tuoane hatujaikosana. Mtu akikuja kukuambia hivyo, hata akuwa ametoka maybe akuwa ametoka mbinguni, malaika huko mbinguni ndio I think ndio wakosanangi. Lakini ukiwa hapa kwa hii dunia unapumua, my friend, lazima mtakuja kukosana. So mimi ninataka kuongelea mambo ya kukosana juu kila mahali, hata walimu wanakosananga shule, hata wazazi na mtoto wanakosananga. So kukosana inakuwa tu kawaida, it is a natural, lazima tukosane. So kwa ndoa unakuanga kukosana. Hakuwezi ati useme tumekaa na bibi ati mwaka mzima hatujaikosana. Nyinyi maybe mmekuwa malaika. Maybe hata kama uko tuseme for example mzee ameenda mbali, umeacha bibi, bado lazima mtakosana communication. Kuna mahali inafikanga bado inapitana. Na hiyo kupitana ndio mimi najuanga, hiyo ndio inakuanga kujenga boma. So hata wakati umeona maisha imekuwa mteremko, hata Biblia inatuambia ya kwamba wakati unaona umeenda mambo yako imeenda kabisa kabisa nywe, hakuna kujaribiwa, wewe hujavikiana, lazima ujaribiwe ndio uweze kujua ni nini utafanya nini in the next. So mambo ya kukosana inakuanga the mostly kwa boma. Nataka kuongelea mambo ya kukosana kwa nini? Wacha nipeane story na mimi juu ikuwe funzo kwa watu wengine. Mimi wakati kuna time tulikuwa tumekosana na mzee wangu, najua hata kuna wamama wanafanyanga hii tabia yenye mimi nilifanya. Na kuna wazee mpaka wanafanyanga hii tabia nataka kuongelea siku ya leo. Mimi wakati tulipokosana na bwanangu, na inataka nimesema niongelelee hii kitu juu nisaidie mama ako hapo, ndo yenye iko hapo. Kama unajua unafanyaga hiyo tabia na hujui kama ni mbaya, hata mimi sikuwa najua kama ni mbaya, lakini mwisho nilikuja kujua ni nini ni mbaya. Mkikosana na mzee, tafadhali, mimi tulikosana na bwanangu, sorry, nikakuja sasa nikatoka kwa kitanda, nikatoka kwa bedroom yangu, nikaanza kulala kwa kiti. Mimi sikuwa najua kama ni vibaya mwanamke kutoka kwa kitanda yake anaenda kulala kwa kiti. For example, kama wewe uko hapa ni mama, unatoka ukikosana na mzee wako unaenda kulala kwa watoto, kwa kitanda ya watoto. Ama wewe ni mama uko hapo, unatokanga kwa kitanda yako unaenda kulala kwa guest room.
That is a big mistake you have done in your marriage. Wakati mumekosana, solution si kutoka kwa kitanda yako mahali mnalala na bwana yako, unaenda kulala kwa kiti kama mimi Vanilla, ama ukuwe wewe ni mwanamke ukikosana kama uko na tina room ya watoto, ati na kitanda ya watoto ama ya guest room, ati unaenda kulala huko, unaacha kitanda yako bure. Wakati umefanya hivyo, nataka kuambia hii story sasa ndio ikuwe funzo kwenu. Na kama wewe ni mama unafanyanga hii tabia, tafadhali uache. Sababu ukiendelea ndoa yako itaisha. Na utalia peke yako, utarudi hapa tu kusema oh, I'm a single mother, niliachwa na mzee, mzee alikuja kaenda sijui akaleta mwanamke mwingine kwa ile nyumba. Na ndio umempatia nafasi. For example, nataka kuambia when you open the door, anybody can enter. Ama ukifungua gate yako, anybody, ikikuwa open, anybody anaweza kuja aingie. Lakini ukifunga, mtu akikuja apate gate imefungwa, kitu ya kwanza kenye atafanya, ataknock ndio wewe umfungulie. Ukisema hutaki huyo mtu aingie, haisi ingia. Lakini ukisema aingie, itakuwa automatic ameingia ndani. So the same same, wakati umetoka, kama wewe ni mwanamke umekosana na bwana yako, umetoka kwa room yako, kwa kitanda yako, umeenda kulala kwa kiti kama mimi vile nilikuwa nimefanya, ama umetoka umeenda kulala kwa watoto, ama umetoka umeenda kulala kwa guest room. Hapo umefungulia ile kamwanya umekafungulia, mwanaume ameona sasa huyu amenidharau kiwango ingine, anaweza leta anybody anataka. Sababu ushaitoka kwa kitanda, ushaitoka kwa room yako, unataka nini? Hawa sasa ni wamama nimeongelesha. Kama hata mkikosana aje, afadhali hata kama mwingine ukilala na hii side na yeye angalie hii side ni sawa, lakini usitoke kwa kitanda yako. Kama hutaki ndoa yako iharibike, kama hutaki hiyo kitanda ingiwe na mwanamke mwingine juu ya kukosana. Juu hata nimewaambia kukosana it is a natural. Lazima watu wakosane, kwa mandoa wakosane, hata mkosane na watu kazi, hiyo ni kawaida ya kukosana. Sababu ya kukosana ni nini? Hata Biblia inatuambia. Mimi niliwaambia mambo yote naongeanga inatokanga katika Biblia. Mambo yo hata shetani walikosana na Mungu mwenyewe. Na ndio Mungu akakasirika akateremsha shetani wapi? Huku chini. So usione ati kukosana ni kitu big deal. Kukosana ni lazima. Watu hukosana kwa madoa, watu hukosana kila mahali. Lakini nimesema ni mimi hii channel yangu tulisema hii channel yetu si yangu, hii yetu tulisema watu tunataka tujenge boma. Ukikosana na mzee wako, wacha kutoka kwa kitanda yako. Wamama mmenisikiza? Kama unakuanga na hiyo tabia. Juu, okay, sijui niendelezee. Wakati nilipo sasa nilifanya hivyo, I think ilikuwa 4 days. Mimi sikuwa namuongelesha, sikuwa naongelesha bwanangu, hata akiniongelesha simuongeleshi. Si unajua sasa nimeona amenikasirisha sasa. Amenikasirisha sasa na mimi nasikia hapana, sitaki kumuongelesha. Hiyo sio kujenga. Na ndio nasikia nikisema kila kitu nikiongea hapa, kama mimi nimepitia kitu, ndio nilijua madhara ya hiyo kitu ilikuja kufanyika nini. Lakini hebu niambie, kama ningekaa hapo kwa ile kitanda, hata kama tuongeleshane ama amenikosea ama nimemkosea, juu kila mtu siwezi sema ati I'm perfect, hata mimi namkoseanga, hata yeye ananikoseanga, lakini solution inakuanga ni kukaa chini kuongea na hiyo kitu inaisha, na tunaendelea na safari ya ndoa na tunakuwa na amani. Sasa zingine unaweza pata hatuongeleshani, lakini a few minutes tunakuwa tunaanza yani tunakuja tunasema hii kitu ulifanyia hivi na wewe ukanifanyia hivi, sasa tutafanya nini? Communication, tunaongea hiyo kitu tunamaliza na tunaisolve kwa njia mzuri bila vita. So solution sio kutoka kwa kitanda. Mimi kenye kilikuja kunipata kilikuwa kitu ngumu sana. So tubaki kwa wanaume. Sasa unajua sasa mimi nilisema, mimi nimeongea yangu vile nilifanya. Mimi nilitoka kwa kitanda nikaanza kulala kwa kiti. Lakini sasa turudi kwa wanaume sasa, ile kitu ilinifanyikia. Maybe wewe ni mwanaume uko hapo, mwanamke wako ametoka kwa kitanda juu mmekosana, ama ameenda kwa watoto, ama ameenda kwa guest room. Italingana nyumba yako inatoshana kiwango gani. Juu niliwaambia tutoshani, ni kama hizi vidole. The same same niliwaambia tutoshani. Kuna watu wako na manyumba kubwa, kuna watu wako na kanyumba kadogo, kuna watu wanakaa ka single room kama mimi.
And I'm very comfortable and I'm very happy. You see, hatutoshani. So, kama we ni mwanaume, mumekosana na bibi yako. Wanaume solution sio kuacha bibi kwa nyumba ati unaenda nje, ati unaenda kwa marafiki zako, ama unaenda kwa club ati jua muongeleshani na bibi yako. Hiyo sio kujenga. Mkikosana, kaa kwa ile nyumba, kama vile nimeambiwa mama, kaa kwa hiyo kitanda, usitoke kwa hiyo kitanda. Hata nyinyi wanaume wacheni kutoka kwa maboma zenu muende nje ati muende kutafuta amani nje. Amani umeiacha kwa nyumba yako. Amani umeiacha kwa nyumba yako. The same same vile nimesema mama, kama umetoka kwa kitanda yako, na wewe mwanaume ukikosana na bibi yako, waacha kuacha bibi kwa mboma ati unaenda kutafuta amani nje. Kuna wanaume wanafanyanga hivi, wakikosana na mabibi wanaenda kwa marafiki. Mostly wanaendanga kwa marafiki. Ama kama sio kwa marafiki, tuseme kama wenye wanaishi town, wanaweza enda kwao. Waache bibi Nairobi ama town, wameenda kwao ushago. Ama atoke hapo aende kwa relative zao ama makazini zao, unaona vitu kama hizo. Kama wewe mwanaume umefanya hivyo, umekosana na bibi yako, wewe umechukua tu virago twako umeenda. Umeenda. Unataka kuniambia umefungulia mwanaume mwingine je kwa hiyo mboma yako? Ukienda upate mwanaume mwingine kwa hiyo mboma, utalaumu nani? Utalaumu nani? Na ungekaa pale badala ya kutoroka, si mungesolve ile kitu ilikuwa ngai inawasumbua. Nasemanga hakuna kitu ngumu kwa mkate. Chai haijai kuwa ngumu kwa mkate. Chai haijai kuwa ngumu kwa mkate. Na nitapea for example, mwanaume ni kama ni chai. Mwanamke ni chai, mwanaume ni chai, mwanamke ni mkate. Hata mwanamke akikuwa juu sana aje, mwanaume unaweza tulisha bibi yako. Unajua niliwaambia mabibi ni kiumbe dhaifu. Hata Biblia inatuambia hivyo. Sisi hatukuumbwa, ni nyinyi mliumbwa. Kuna vile unaweza ona huyo bibi yako amekuwa juu, wewe mwanaume kuna vile unaweza endea bibi yako na utaratibu. Huyo bibi atarudi chini. Hata kama yeye ni mkali na njia gani. Unaona kitu kama simba? Simba inakuanga kitu nini, inakuanga kali sana, lakini simba inapatanga mimba. Mbona inapatanga mimba? Inakuanga ikifika hiyo time inakula. So sasa leo nimesema niongelee hii kitu. Juu hii kitu imeharibu mboma mingi. Nikirudi kwa life yangu kidogo tu na mtanisamea, but wacha niongee hii kitu juu hii kitu nimelelewa nikiona. Like my mom, our late mom, my late mother, wakati tulipokuwa wanatulea wakiwa na my dad. Wakati my father nilikuwanga naona mambo ikikuwa mazito, kwanza especially wakati wa shida. My father, na nikiongea hivi hata my father ndio anawatchingi video zangu, anaweza kuja hapa aseme. My father alikuwanga anaona kumekuwa na mashida ama mambo wamekosana na mamangu ile yenye hawaesi nini. My father alikuwanga anachukua kabagi yake anaweka kwa mfuko, kwa nini kwa bagi yeye anaenda mwezi mzima. Sisi tunabaki kwa mboma na mama. Lakini ni vile hata nasemanga mamangu ni vile alikuwa na utulivu. Juu mamangu hajawahi tuacha, hata babangu akituacha, yeye hajawahi tuacha. So guys, if you are there, kama we ni mwanamke umejua position yako ni gani. Kama we ni mwanaume, wacha kuacha bibi yako ati wewe sasa umekasirika, ati wewe unaenda. Hiyo sio kujenga. Hapo unabomoa. Hata kama Biblia inatuambia mwanamke mjinga ubomoa nyumba yake na mikono miwili. Hata I think na ndio unasikia nikiwaambia wanawake ni kiumbe dhaifu. Wazee, kama uko na bibi, mchunge kama mjue hiyo ni kiumbe dhaifu. Hata wakati unamuongelesha juanga, yani juanga tu hii ni kama tulitolewa kwa mabavu zenu. Tutunzeni vizuri, tuongelesheni pole pole. Mwanamke, unajua mwanamke hata kama, wacha niwaambie kitu moja kama hamjaijua. Juu unasikianga upendo ati ni nini? Ati ni kama ni blind. Let me tell you. Unaweza ona mwanamke ametoka, yani kwenye ametoka, apate mtu mwenye ana anything na waanze maisha. Italingana na mdomo yako na kumtreat vile utamtreat. Let me tell you.
Kuna mwimbaji alisema unaweza ona mimi sasa, tuseme for example kama mzee wangu sasa afike aone mimi si wa maana kwake, ama aone sasa huyu anakaa aje, lakini kumbe kuna mwingine ananiona pale aone mimi nikiwa kitu mzuri kwake. So kitu ni mwanamke ni kutengenezwa, eh? Wanaume, hebu tengeneza, hata kama huyo bibi yako unaona amepalala, hebu jaribu kumnunulia tumafuta tuzuri, tumanguo tuzuri, kenye unaendanga kuona nje, uache kuona nyumba, uanze kuona kwa nyumba yako, na ndoa itasimama. Hatutakuwa na nini mingi, ati kuna masingle mother, ati mama ameachwa na watoto watano, kuna mwingine ameachwa na watoto wawili. Na nini juu ya nini? Kama wewe ukikosana kidogo ndio wewe umefunga, umechukua nini brand, unachukua kapiro kako unaenda kwa watoto ama unaenda kwa kiti. Hiyo ndoa itaisha. Na kama wewe ni mwanaume, mmekosana na bibi, tutafanya nini? Tutakaa chini tuongelee hii kitu imefanya tukosane. Na maisha iendelee jameni hawa. Tulisema hii boma nataka boma sisimame. Unajua kuna wengine by the way wanaona nikiongea, wanaona ni kama naongea vitu za ujinga. Lakini let me tell you, sio kitu ya ujinga. Kuna mtu anasaidia na kuna mtu anasaidika through my field, through kuongea kwangu. Unajua kuna mtu anasaidia. So guys, mimi nimesema niongelee hii kitu juu imekuwa by then nikisema nitaiongelelea, lakini time imefika na time ya God inakuwaga best. Boma sifanye nini? Siweze kusimama. Na kitu kingine wa mama naweza waambia. Juu unajua wamama tunakuanga very talkative. Ndio wamama unajua, tuseme for example mimi nikikosoa na bwanangu, mimi sijuangi kuweka. Nitaenda huko nje kama nimeenda chama ama nimeenda huko kwa vibanda za mboga, nianze kuambia watu vile mzee wangu amenifanya. Wacheni niwaambie kitu moja, wamama, hebu tupunguze. Tupunguze. Unaona mkikosana mpaka na bwanako, solve hiyo kitu na bwana yako. Mngonje msolve hiyo kitu. Mambo ya kwenda kujitoa nje ni kama mimi mwenyewe nikuje hapa mbele ya kamera nianze kufua nguo zote. Nianze kufua nguo zote. Mumeona uchi, mtakuwa mkiona uchi yangu? Mtakuwa mkiona mpaka sehemu yangu ya siri vile inakaa? Juu ni mimi nimewatolea nguo. The same same wakati tumekosana na mabwana zetu kwa boma, wacheni wa mama kuenda tukiongea, ati unajua bwanangu mimi anifanyangi, mimi bwanangu anifanyangi, hata sijui ni kama anafanyanga mwingine nje. Tumejitoa nguo, hiyo ni kujitoa nguo. Na imagine yote mzee wako akipita hivi, wamama wanaanza kusema ndio huyo sasa afanyangi bibi yake, ndio huyo. You see, tumejitoa nguo. Na nyinyi wanaume, wacheni kuwachanga mabibi zenu kama umewakasirisha. Njaribike hata ukitoka kwa boma, kwa nyumba asubuhi ama jioni, make sure umesolve hiyo kitu. You are the head. Nyinyi ni wanaume. Na leo ni it is a Father's Day. Hata nilikuwa nimesahau. Happy Father's Day for all the men in the house. Thank you guys for watching my video. I'm Vanilla. I love you guys and I love you so much kwa kuwatch video zangu. Mungu awabariki sana sana. Msisahau kusubscribe na kushare na kucomment. Okay guys, I love you and I love you so much. Bye bye.